Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko atafuatiwa na Mheshimiwa Bonaventura Kiswaga. Mheshimiwa Francis Mtega ajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuweza kunipatia fursa hii kuchangia kwenye wizara muhimu sana na mtambuka. Mheshimiwa Naibu Spika, maji ni uhai, lakini zaidi maji ni uchumi. Bila maji hatutaweza kuwa na viwanda ambavyo tunaimba Tanzania kwamba Tanzania ya viwanda. Bila maji hatuwezi kuwa na kilimo chenye tija wala ufugaji. Bila maji, wamesema wengi hapa kwamba afya za Watanzania zitaterereka na itaenda kuigharimu taifa kuweza kugharimia hao Watanzania ambao watakuwa wameugua, lakini pia wataacha kufanya kazi za maendeleo kwenye nchi yetu. Lakini bila afya, bila maji pia tumeshuhudia ndoa nyingi zikiharibika Mheshimiwa Spika, lakini na watu wetu wakiliwa na mamba, watoto wetu wa shule wakipoteza muda mwingi kwenye kutafuta maji. Mheshimiwa Naibu Spika, mpango wa pili wa maendeleo ya taifa ulijiwekea malengo ambayo yalikuwa kwamba kufikia 2021, kwa maana baada ya miaka mitano, maji vijijini yamepatikana kwa asilimia 85 na maji mjini yamepatikana kwa asilimia 90. Lakini kwa taarifa ya waziri ambayo ametoa hapa kwamba maji sasa ni asilimia 72.3 vijijini, ambapo pia sio kiuhalisia. Mheshimiwa Spika, kwenye mpango ameainisha kwa kipindi chote cha miaka mitano Disemba 2020 kufikia Disemba 2020 walikuwa wametekeleza miradi 1423 ambayo ilikuwa na vituo au visima 131,370. Mheshimiwa Naibu Spika, katika vituo hivyo au visima ni vituo au visima 86,000 tu vilikuwa vinatoa maji. Vituo au visima 44,590 havitoi maji. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, yote yanatokea mosi, fedha tunazopeleka hazina usimamizi wa ufuatiliaji wa kina, unakuta zinapotea tu fedha za Watanzania maskini. Lakini zaidi walishindwa kufikia malengo, bajeti tunazotenga haziendi kiuhalisia. Hata ukiangalia bajeti ya 2020 2021 tutenga bilioni 705 hapa. Lakini waziri anakiri kwenye ibara 22 kwamba mpaka Aprili 2021 zimeenda bilioni 376 tu, ambayo ni asilimia 53 ndani ya miezi 10. Bado miezi miwili tu utaona kabisa dhahiri kwamba hawataenda kutekeleza kama ambavyo wamepanga. Kwa hiyo hata hapa tunaweza tukawa tunakaa wabunge tunafurahia tumepewa miradi kadhaa kwenye maeneo yetu, lakini kiuhalisia haitaenda kutekelezeka. Mheshimiwa Naibu Spika, hapo hapo kwenye ubadilifu wa miradi yetu hii ya maji, na tumekuwa tukiongea hapa kwa kweli kuanzia bunge la 10, bunge la 11, bunge la 12, wabunge wanasimama wanalalamika fedha zinazopotea. Na waziri umeainisha hapa kwamba kuna miradi 85 ilibidi irudiwe tena. Nitachukua michache tu. Ukiangalia Mheshimiwa Naibu Spika kwenye ibara yake 6 page, kwenye kiambatanisho namba 2, mfano ameainisha mradi wa Ntomoko Kondoa huko Dodoma, ulikuwa zilitumika bilioni 2.2, lakini tena kuuisha wametumia bilioni 2.2 na kitu, asilimia 100. Ukienda kule Mombo Mbuyuni kuna mradi ulikuwa umeshatumia milioni 400 ili ukawa ufanye kazi, ili kuuisha imebidi tena watumie milioni 300, asilimia 85. Ukienda Arusha huku Karatu remote, sijui remote kwa unabao unajengwa huko, lilitumia milioni 124, ukawa alijafikia kufanya kazi. Ili kuliuisha ifanye kazi ikabidi watumie tena milioni 204, asilimia 165. Ningependa kujua hizi fedha hawa watu waliofanya ubadhirifu wamechukuliwa hatua gani? Na tumeshaomba hapa wizara ifanye ukaguzi wa kina kwenye miradi yote ili tuweze kujua ni miradi mingapi imetumia kiasi gani cha fedha wa Tanzania maskini na haifanyi kazi, na hao watu wamechukua hatua gani. Kingine Mheshimiwa Spika, naenda kwenye miji 28 ambayo na Tarime ilikuwemo. Mheshimiwa Spika, ni dhahiri huu miji 28 ingekuja ingeweza kutusaidia sana. Lakini kuna fununu kwamba kuna baadhi ya miji itaenda kuondolewa ikiwepo Tarime, Mafinga, Songea na kwingine. Zile dola 460, Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka jana aliongea Kitwanga hapa kwa machungu sana. Akaelezea kwamba hizi dola 460 zingeweza kutosha miji hata 54. Na akaelezea kwamba kuna harufu ya upotevu wa fedha kwenye hii kitu. Sasa baadaye 28 wanataka wapunguze rudi 24. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa DPR sasa hivi, kwa maana mapitio ya kina ya mradi huu kwa sasa, wanaonyesha kwamba hata mtandao wa maji wanaenda kupunguza Kutoka kilomita 5751 kwenda 711. Capacity wanaipunguza kutoka 98,450 wanapeleka 48,150. Sasa unajiuliza kama wanapunguza haya yote, tulitarajia basi gharama ingeenda kuwa kinyume na hapo. Baadaye 460 dola ziwe dola 225. Tujiulize zingine zinaenda wapi? Mheshimiwa Naibu Spika, mradi wa Tarime mathalan, ukisema ugawanye tu, hauwezi ukatumia dola milioni 16.2 ambayo ni bilioni 38. Tarime pale kutoka Rorya kuja Tarime ambao watanufaika na wananchi wa Rorya karibia zaidi ya kata 11. Sio zaidi ya bilioni 16 tu. Sio zaidi ya bilioni 16 tu. Kwa Mheshimiwa Naibu Spika, tunaomba sana. Na kila nikiongea namkumbuka Kitwanga mwaka jana alivyokuwa akilalamika. Tuna wataalamu wetu, tuna maengineer wetu, tuna technician wetu hapa hapa Tanzania. Kama hii WAPCOS tunaona kama ni shida, basi ifanyike uchunguzi wa kina tena, hata bunge lako kupitia sekta hii ya maji, amini kamati ya maji, muunde tume ipitie huu mradi. Hizi hela ni nyingi sana, ni mkopo ambao Watanzania maskini wataenda kulipa. Tuhakikishe kwamba tunaenda na ile nani ya mwanzo na review ya mwanzo na sio ya sasa hivi ambayo wanasema wanaenda kupunguza baadhi ya miji, ili iweze kutumika effectively kuhakikisha kwamba sio tu miji 28 ikiwezekana na miji yote, miji mpaka 54. Hata 28 yenyewe Mheshimiwa Naibu Spika, 24 ambao watabahatika kupata mtandao wa maji nao wameupunguza sana. Kama ilikuwa kave Tarime nzima kata 8, sasa hivi utajikuta hapo wanakava kata 2 au 3. Haiwezekani kabisa Mheshimiwa Naibu Spika. Kuna harufu ile ile ya uendelevu wa ubadhirifu wa fedha. Waziri anajitahidi sana, anapita huko kuhakikisha kwamba miradi inahuishwa, lakini sasa bila kung'oa mizizi ya ubadhirifu wa fedha kwenye wizara hii, tutaendelea kulia na fedha za Watanzania maskini zitaendelea kupotea. Nishukuru kwa Tarime, Mheshimiwa, vile visima 23 mmechimba visima 8, lakini maji yanatoka kwenye visima 6. Mradi wa Gibasa hautoi maji kule Tarime vijijini na mradi wa Mwema hautoi maji ambao ulitumia hela nyingi sana. Tunaomba sana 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 iweze kupitiwa na hao ambao wanawajibika kupoteza hizi fedha waweze kuchukuliwa hatua. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.